Mamelodi na sisi huku bado. Sasa sisi ndo saizi yetu hapa.
Yanga Afrika hiyo. Esperance de Tunisia.
Express ile Tunisi. Tuletee.
Mpe Mamelodi huyo.
Sasa hapo ukiona kama
Mpe Mamelodi huyo. Mpe Mamelodi huyo. Mpe Mamelodi huyo. Mpe Mamelodi huyo.
Aseki Mosa. Aseki Mosa.
Zuri hapa na wanaume.
Shughuli ya wanaume sasa ndio hiyo. Unakupaje? Sasa Mamelodi tutajua. Hapa Mamelodi. Tayari na mwisho Mamelodi. Ndio tulikuwa tunawataka tuseme nusu finali vizuri hapo. Tunaandika historia. Tunaandika historia. Mamelodi Sundowns. Wewe sio wasiwasi. Wenyewe wanajua sisi tulifanya kuingia robo. Mamelodi. Shughuli tulifanya kuingia robo, Mamelodi wanaijua. Kwa hiyo wanajua kabisa bamkini wakija kwa mpigo. Baada
Kwa jina naitwa Shabani Daudi. Niko Morogoro, tawi la Yanga moja mji mpya.
Unajisikiaje timu yako kupangwa na Mamelodi Sundowns?
Tunaona nusu finali nyepesi. Mamelodi hawezi kupona hapa. Tunampiga hapa na kwake naenda kumng'ang'ania vile vile. Yanga tunaijua. Yanga ile ile ya shirikisho ndio Yanga hii hapa. Tena hii iko mara mbili. Sisi tunaenda. Kwa sababu wenyewe wanatutambua, sisi tunaenda nusu finali. Mamelodi tunamkanda nyumbani.
Unapata wapi kiburi cha?
Na timu bora. Yaani kiburi nazungumza kwamba na timu bora. Yaani ukizungumza timu bora sasa hivi Afrika, Yanga namba 1. Sio unazungumza viwango watu walivuka kipindi hicho, point walipata kipindi hicho, lakini Yanga sasa hivi iko bora. Wewe fikiria kutoka tulipotoka mpaka sasa hivi Yanga tunaingia katika tuko nafasi ya 13 pale. Ina maana tunampiga Mamelodi, sisi tunataka tukae juu. Yanga sisi tunaenda nusu finali.
Unawatazamaje Mamelodi sasa kwenye haya mashindano? Unawatazama vipi Mamelodi kwenye haya mashindano?
Kumtazama Mamelodi kwenye haya mashindano. Mamelodi ni timu nzuri. Mamelodi ni timu nzuri. Umeona, unaweza ukazungumzia ushabiki, lakini kiubora Mamelodi wako bora. Na vile vile si Yanga tuko bora. Na tunaamini tutautumia ubora wetu kuonyesha thamani yetu ya club. Sisi tunavuka tunaenda nusu finali mzee.
Kwa majina naitwa Hemedi Rajabu Miraba aka Gusa Unate. Namshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo na kuona draw inapopangwa. Kikubwa nilichokuwa nakihitaji ndio hichi kwamba nijue nacheza na nani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuletewa Mamelodi Sundowns. Kwa sababu ukiangalia rangi yao na rangi yetu zinafanana. Baba mmoja mama mmoja. Kwa kiufupi tu labda niwaambie alijadida filimakani weshi weshi. Yaani kiufupi Mamelodi wamekwenda na maji. Firu filala manta kokoto tuli shidada shudi hada. Kwa hilo naomba watusamee. Manake tuna muda mrefu hatujawahi kuingia kwenye robo finali ya klabu bingwa. Sawa? Cha mtu uliona mtu na chuma uliona kutu maneno kuntu kuntu tulaba. Sawa, safari manake nakwenda mimi mpaka nusu finali. Manake nishaona hadi nusu finali kama nitapita kwenye robo nacheza na ASEC Mimosas au Esperance Tunisia. Manake natoboa kabisa, sina wasiwasi. Kama kuna lingine la ziada mniulize.
Pengine una matarajio gani au unaitazama vipi Mamelodi kulingana na kiwango chake cha hivi karibuni?
Mamelodi nilivyoiangalia kwa jicho la tatu, mpira wake ni wa kawaida sana. Sema tu kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanawasumbua sumbua. Unajua Mamelodi anapokutana na Mwarabu, Mamelodi wa moto. Ila Mamelodi anapokutana na Mswahili mwenzie, Mamelodi wa kawaida. Ila mimi nilivyomwangalia Mamelodi naishi naye bila tabu yoyote. Namfunga nje ndani.
Kwa jina naitwa Juma Mdidi, ni katibu wa Yanga tawi la Mji Mpya Morogoro, tawi mama, mwenye kuipenda Yanga kuliko kula. Yaani mimi naipenda Yanga kuliko kula, na kaka na siku tatu mali kwamba mimi ni shabiki ya Yanga. Mimi kwa stari nimeupokea mpokeo mzuri. Nadhani kwamba kila siku mtu anayejua anapewa na mtu ambaye anajua mwenzie. Kwa hiyo mimi kupangiwa Mamelodi Sundowns naona kama ni jambo la kawaida kwetu sisi wana Yanga. Tumelipokea vizuri tu.
Unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo kwa kweli ni mchezo mgumu kwa sababu si Mamelodi si timu ndogo na wasubu timu ya kubeza, lakini kwa sababu na sisi ni timu yetu nzuri na tumejipanga kwa hili, hatuna shida, tutapambana nao kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa au kudraw. Kwa hiyo sisi tuko tayari, lakini kwa sababu lengo letu ni kuingia katika nusu finali, tutapambana ili lengo tushinde.
Wachezaji wanategemea support ya ninyi mashabiki wa 12. Unawaambia nini wachezaji wa Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Mamelodi?
Wachezaji wa Yanga mimi kikubwa zaidi kwamba niwaambie kwamba wawe na ushirikiano.
Ushirikiano kuanzia wachezaji, benchi la ufundi na viongozi na sisi mashabiki, tuwe kitu kimoja ili kwamba tuweze kusukuma timu yetu ifike mahali pale tunapotarajia.